Pia kwenye redio. Wengi tumewaona, wengi mmetusema, mmetuweka katika huo mraba, lakini leo ndani ya Gumzo la Sato kama kawaida tunamwaga mtama hapa ndani. Karibu basi mpenzi mtazamaji, hii leo tukizungumzia mapenzi ya hewani, lakini sipo peke yangu. Hii leo jopo langu litakuwa naye Dennis Musyoka. Huyu mnamtambua vizuri sana, kwani kwa wengi hivi majuzi katika kipindi cha Maria mlikuwa mnamuita Boss William. Ana watoto wawili, ni mwigizaji, na katika kile kipindi cha Maria alikuwa ni mme wa Madam Vicky. Je, ni mme wake pia katika maisha ya kawaida? Hapo sizungumzi mtazamaji, majibu utakuwa unayapata baadaye. Na vile vile nitakuwa naye Madam Vicky, ama ukipenda pia kwa jina anajulikana kama Sheila Ndanu. Huyu hana mume. Hiyo pia ni taarifa nyingine ambayo atakuwa anatujuza kwa kina kwa nini hana mume. Ingawaje ako na watoto wawili, ni mwigizaji na alikuwa mke wa Boss William katika kile kipindi. Je, ni mke wake wa halali? Mtazamaji, tulia tuli tu ndani ya Gumzo la Sato utakuwa unapata majibu yote, na kama kawaida tuko naye mshauri wetu Bi Kadzo Ndhundi, yuko hapa ndani, ni kungwi. Kumbuka amekwambia kuwa kama uko na harusi ama unamhitaji kwa mazungumzo yoyote, mpigie tu simu Bi Kadzo, atakuwa pale kusikiliza. Siku zote naitwa Fridah Mwaka, ukiniita nitaitika. Mwenzangu Lofty Matambo hii leo ni mhariri wangu, lakini kwa sasa mtazamaji, nikubalishe tu tutazame hiki kisa cha Madam Vicky.
Kwa majina naitwa Sheila Ndanu. Madam Vicky ni jina langu tu kwa kipindi cha Maria, ni tu jina la usanii. Watoto niko na hao, niko na watoto wawili wasichana na ni watu wazima. Mume nilipoanza hii kazi ya usanii nikaona hajafurahia, lakini ile kitu iliniguza kabisa ni Mungu kunionyesha kwamba naweza kuwa na talent ambaye ameficha ndani yangu hii miaka yote. So nilipopata hii opportunity nilisema I have to execute my God given talent because mwisho ya hii safari ya dunia tuko accountable kuambia Mungu ile gift nilikupatia ulifanyia nini? Maisha imebadilika kabisa. Siku hizi sasa hata nikitembea wapi wapi, watu wananirukia na furaha, wanataka kunisalimia. So unaweza kusema privacy sasa sina. Na pia nimekuwa na marafiki wengi wapya, pia wengine wamenitoroka. So kumekuwa na reactions nyingi tofauti tofauti. Nilikuwa nimeanza na advertisements. So nilikuwa naenda auditions na hizo auditions ikaanza kunipatia confidence. Hii siku moja kuna mtu aliona niki audition for a certain telecommunication company na akanifuata akaniambia, ma'am, si umepiga show hapo? Naomba tu nipatie namba yako, kuna watu wanatafuta mama kama wewe kupiga role. And like they say, the rest is history.
Na mtazamaji amesema like they say the rest is history, lakini Bi Kadzo, sijui kwanza kabisa wapatie shangwe na nderemo kwa sababu wageni wetu washafika studio, na hii leo tuko na maswali mengi sana ndani ya Gumzo la Sato na tungependa kusikia majibu. Hebu Bi Kadzo wakaribishe, tunawakaribisha vipi wageni hapa ndani ya Gumzo?
Mgeni njoo, mwenyeji apone. Karibuni sana waigizaji wa mnasema mapenzi hewani, lakini mnafanana na pia mnapendezana.
Mapenzi hewani.
Samahani, lakini kwa ile script yenye mlipewa, si ati kwa mume na mke. Karibuni, karibuni tena na tena, karibuni sana. Jisikieni mko nyumbani, ongea unavyotaka, niko hapa kuyapiga msasa.
Haya, mmesikia kutoka kwa Bi Kadzo.
Asante.
Kwanza kabisa nikianza na wewe, sijui sasa nitakuita Dennis Musyoka kama nitakuita Boss William, kwa sababu bado Boss William yuko katika akili, lakini ndio umekuwa mwigizaji kwa muda mrefu sana.
Thank you.
Imekuwa vipi na haswa vipindi vile ambavyo unavifanya sana sana unakuwa wewe ni mume tu, mume tu, na wake tofauti.
Well, ndio ni kweli nimefanya hii kazi ya kuigiza kwa muda mrefu. Hakika nilianza mwaka wa 79 ndio nilianza Uigizaji.
Uigizaji.
Well, nilianza training pale KIMC, nikawa television program producer, alafu nikaenda Voice of Kenya. Siku hizi ilikuwa inaitwa Voice of Kenya. Na hapo nilianza uigizaji kidogo, kidogo kidogo, pole pole. Lakini ikafika mahali nikaacha. Nikarudi university, nikasoma, nikaanza kazi mahali pengine. Lakini nafikiri uigizaji uko ndani ya damu yangu na mwishowe baada ya miaka mingi ya kutoroka, kujaribu kutoroka,
Naam. Ikabidi tu ukajipata pale ndani tena.
ile inaitwa first love, sio? Ikanirudisha. So nikarudi nikaanza program ilikuwa inaitwa Mashtaka, sijui kama unaifahamu.
Mashaka tunakumbuka kabisa.
Mpaka iko, si bado iko.
Lakini kabla hatujaenda katika hizo program zote ambazo ulizozifanya, hizi roles ambazo umekuwa ukipatiwa wewe kama mwigizaji zimekuwa vipi? Kwa sababu leo tunaangazia mapenzi ya hewani, lakini kumbuka ulipoingia
Ya Bikadzo inamaanisha nilifanya kazi yangu vizuri, sio?
Ndio.
Mzee William alipoanza alikuwa mzee na mama alikuwa anamchukia na wanangu pia.
Alikuwa anamchukia.
Kumbe hapo baadaye watakuja kumpenda. William alimpenda sana Maria. Na wacha nikwambie hata leo kipindi kimeisha sasa, lakini
Igiza ukafanya kuigizaji, uigizaji ni first love. Sasa katika ile hali ya kuigiza, nataka umkaribishe ule mke wako ambao alikuwa mke wako wa hewani. Hebu tuone utamkaribisha.
naona hutaki niende nyumbani.
Hii ni ya hewani tu.
Okay.
Usimkaribishe ule wakati ulikuwa umesafiri ukaja na vita.
Haya,
Aha.
Mkaribishe ule wakati ulikuja
mkaribishe kwa upendo.
Okay. Welcome to Gumzo La Sato.
la Sato.
Asante sana.
Yes.
Mbona
Na wewe ulikuwa muhitaji.
Nimefurahia
Wewe wataka nimkaribishe vizuri vipi?
yaani ingia katika uigizaji kabisa.
Alikuwa anashika mabega.
to act.
Alikuwa anamshika mabega.
Ndio audition hiyo.
Give me your hand. Sweetheart, welcome to the program.
Yes, darling. Thank you so much.
Okay.
Nasikia
Joto.
joto.
Karibu sana Madam Sheila.
Asante sana.
Tumesikia kisa chako, ukasema hukujua kwamba hii talanta ulikuwa nayo.
Sikujua hata.
Aliogopa vitu kama hivi kwa sababu umeitwa sweetheart mpaka Kadzo roho inaruka juu. Wewe nao ukasema yes darling. Alimuogopesha.
Nafikiri alikuwa amezoea nikiwa behind the scenes, eh? Nikiwa nyumbani, housewife. So hakufikiria nimekuwa celeb, niko kwa TV, national TV, kila siku for one year plus. So sijui, siwezi kuongea sana, lakini nafikiri labda
Kwa sasa akasemaje? Akasema anajiondoa ama ikakuwaje?
mtoto vizuri, hapo sina complaint hata kidogo.
Naam.
Hapo ako sawa. Lakini vile nimesema, yeah.
Haya, mtazamaji, tutakuwa tunarudi tukichukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka katika mitandao yetu ya kijamii tumekuuliza, je, athari za watangazaji na waigizaji kuwa kama mume na mke hewani kwenye runinga, tuambie. Lakini hata pia Bwana Dennis Musyoka, labda kuna athari zipi ambazo yeye mwenyewe amepitia kama mwigizaji katika runinga, haswa akipatiwa mtu ambaye anaonekana kwamba huyu ni mke wake ama mpenzi wake. Tukirudi tutapata mengi hata kutoka kwa Bikadzo, lakini kwa sasa
I have to admit, I didn't like sukuma wiki when I was growing up, but now I've created a way to make sukuma wiki tastier and meatier. I simply add 2 Royco beef cubes and the end result is a rich, meaty flavor. And today, I have brought along my harshest food critics for a taste test. My kids.
More, please.
Royco beef cubes. Add 2 small cubes for a big meaty taste.
Just one capful of Dettol is enough to disinfect surfaces and protect your family and your home. Dettol, tested effective against COVID.
Here, thanks to Notify Mall. Shop from hundreds of online shops at our mega malls along Moi Avenue in Nairobi and Moi Avenue in Mombasa. Notify Mall, all your favorite online brands under one roof.
I follow George Mutua of Global Precast Limited, the topmost supplier of these panels.
We have all the products that comes with doing a construction.
For 5 years, they've been building using this technology.
Precast can be used on commercial, they can be used on private property, holiday homes, everywhere.
And a project review with Harriet of the precast panels being used.
The beauty with precast is it makes construction more simple and not as complex as it looks.
Catch the show this Sunday at 5:30 p.m. only on NTV.
Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Karibuni tena mtazamaji, tuzidi kuendelea na mdahalo wetu ndani ya Gumzo la Sato. Hii leo tunaangazia wapenzi wa hewani, na cha msingi kabisa kwanza ni kuangalia tu zile athari ambapo zipo kwa wapenzi wa hewani. Lakini Bikazo, umesikia kidogo tu kisa chake Bi Viki, nitachanganya majina Viki na Ndanu zote. Unasemaje?
Mama Kelui.
Mme wake aliogopa, akasema sasa wewe umejitosa katika ulingo wa uigizaji, mimi simo tena. Alikuwa na haki ya kuondoka ama hakuwa na haki?
Sasa ngoja nikiseme kihivi, hii ni ya Mama Kelui, lakini nataka niongee kwa wale ambao pengine mtu anataka kuingia katika uigizaji.
Naam.
Kama kwa mfano mimi nina mume wangu, nina watoto wangu. Hii ni jamii na hii niliyoitiwa ni kazi, na mara nyingi sana huwa wapenzi wetu hawaelewi. Kwanza inategemea kwanza na zile script ulizopewa wewe kama nani, kama mama. Mama huyu lazima awe na bwana na mama huyu lazima awe na watoto. Mama na bwana, saa nyingine kuna nini, kuna mvurugano, na saa nyingine kuna mapenzi pia. Na ni lazima sisi katika jamii tunatizama jamii hii ikoje. Sasa kwanza sija act, basi narudi kwa mume wangu. Lazima nimshauri, manake sina ruksa mimi peke yangu mpaka yeye. Nikimshauri akisema ni sawa, basi mimi sina neno. Na namwambia kabisa, si ati kwamba naenda kitu ambacho kimejificha, naenda kitu ambacho kitaonekana. Na mara nyingi sana mimi huwa namsifu mume wangu, manake huwa ananiambia leo hapo umefanya hivi na hapo hujafanya, na ambapo la kubalika. Kuondokea jambo sio kusuluhisha jambo, Frida. Angekaa naye akamweleza, huyu ni mwanadamu na mwenyewe amesema hiki ni kipawa ambacho mimi sikuwa najua. Isitoshe basi naye akapewa mume huyo hausa, mume handsome. Mume akisema maneno yote ya kuishia. Mimi mwenyewe nilikuwa natizama TV, lakini akiongea saa nyingine nasikia mwili wasisimka.
Maneno yalikuwa yanakuishia.
Kwa sababu gani? Ni kipindi lazima akifanye vile kinavyotakikana.
Ni kweli.
Lakini sasa tatizo letu sisi waolewa sasa tuna waume na hakuna mtu mwenye wivu zaidi kama mwanamume. Sasa jambo likawa mvurugano.
Lakini ngoja kidogo, Madam Viki, labda ulimwambia, ulimkalisha chini mume wako ukamwambia basi mimi nimepata kipindi na katika hiki kipindi nitakuwa mke. Ulimweleza kabisa mpaka akaelewa?
Nilijua nikimweleza itakuwa no straight.
Sasa unaona kosa liko hapo, yeye hakumueleza.
Kosa liko sasa, kosa liko kwake. Sasa ndo na mimi nikakwambia hata kama leo nitaakti basi sitafanya vile huyu amefanya, lakini kivyake yeye alijua amepata kazi. Uona hivyo vitu mara mbili. Yeye alijua amepata kazi, mbali na talanta alijua amepata kazi. Alafu kufika kule sasa ndo upewe script ukajua hapa na mzee Hausa hapa. Saa nyingine atakuja amekasirika na njaa, na saa nyingine amekuja na apple na mahaba.
Mahagi.
Haya kazi ndio mimi sasa na wanangu wananitizama na mume wangu naye ananitizama. Lakini jambo lolote, kazi ni kazi mwaka.
Ukawa ofisini, ukawa katika meli, kazi ni kazi. Tabia ya mtu si paka ukae katika uigizaji ama katika hewa. Tabia ya mtu kama ni mbovu ni mbovu, hata ukiwa katika benki.
Sijui kama
Ni lazima ujiheshimu wewe kwanza. Na yule anayekupatia contract ni lazima kuongeleshe kwanza. Hakuiti tu akakupatia kazi. Na anakuuliza, je, uko tayari? Ndio maana mwanze meeting na mwanze rehearsals. Hayaanzi tu hapa kuamka na kwenda, lakini ni kwanza yanaanza kwa uchini. Kumaanisha anakupatia wewe kwako ujiwe sawa, na yeye ndo akupatie kazi. Hii ni kazi bwana. Hata mkasoma habari hewani mkawa wawili wawili, mkaati tulikuwa nao kina nani, aitwa nani huyu alikufa? Mama Kayai na mumewe alikuwa mzee Ojwang.
Ojwang.
Mimi nilikuwa najua ni mtu na mkewe, paka ikabidi niende mazishini nijue mkewe ni nani.
Haya, shikilia hapo kwa sababu namuona Bwana Dennis ametingisha kichwa kweli. Umekubaliana na Kadzo kwamba kazi ni kazi cha kwanza, lakini pia wewe umekuwa mwigizaji toka kitambo. Je, ukipata role mpya huwa unamkalisha chini mke wako, unamweleza kwamba mami, hii basi ni kazi?
Nafikiri mimi nina bahati, manake nilioa mwanamke ambaye ananielewa.
Kwa hivyo huu si mke wako wa kihalali?
No, mimi nimeoa, nina mke na nina watoto watatu, watu wazima.
Naam.
Mke wangu nilikueleza hapo awali, jana tulisherekea miaka 33 tangu tuoane.
Na tatu.
So tumejuana miaka mingi, ananijua, namfahamu, ananifahamu, tunajua limits zetu. Lakini sisi huongea. Nikipata kazi namweleza, namwambia nimepata role fulani na ita taka niwe certain things. Na yeye ni my biggest critic. Nikienda nyumbani kwanza, yeye ndio ananiambia hapo umekosea leo, hapo, hapo, hapo umefanya vizuri.
Hapo kwa kukosea inamaanisha kwamba labda hapo vile ulimshika Madam Vicky mkono. Ni hiyo kukosea ama kukosea gani?
No, kukosea wewe una mambo.
Lazima tulainishe yote wazi.
No. Well, of course ataniambia go easy, but na mimi pia unajua mi najijua na najiheshimu na mheshimu huyu dada. Pana vitu ambazo hatuwezi kufanya. For example, mimi nikipewa script ambayo inasema nilale kitandani na mwanamke, I say no, point blank. I will also not kiss
On set.
on set. Those are no's. And when I deal with anybody, namwambia in advance. But hii ingine kama vile Madam Kadzo amesema ni kazi. Ni kama vile unatoka asubuhi unaenda unafanya kazi kwa factory ama kwa ofisi. Tuko ofisini.
Exactly.
Director akisema action, tutafanya vile script inasema. Akisema cut, immediately tuna change. Anakuwa Ndanu na mimi nakuwa Dennis. Unaona? But pana hiyo lazima tuwe na hiyo
Kuna jambo lazima talizungumzia, kuna jambo lazima talizungumzia, lakini mtazamaji wangu, Bwana Dennis amegusia kwamba yeye ameoa na amekuwa katika ndoa kwa miaka 33, na labda wengi wenu ungependa kujua alimuoa nani basi kama si Madam Vicky. Na moja kwa moja hivi sasa basi na mjumuisha ama namleta ndani ya Gumzo la Sato. Kadzo, basi ziko wapi hizo nderemo?
Karibu nyanya, uje upige watu makofi.
Namleta ndani ya Gumzo la Sato, yani ubavu wake aliyemchagua kwa miaka 33.
mrembo.
Mwenyewe anasema ni hebu kwanza hata muintroduce mwenyewe. Ehe, ubavu wako.
Okay. Kenyans, let me introduce my lovely wife, Jane Musyoka.
Haya, Madam Jane, karibu sana ndani ya Gumzo la Sato. Sijui kama unatupata vyema.
Nawapata, asante, shukran.
Ehe, karibu sana na pia kongole. Jana mlikuwa mnasherehekea miaka 33.
Yes, God is good.
Hebu tueleze sasa Madam Jane, imekuwa vipi katika ndoa na huyu mwanaume ambaye amekuwa na wake wengi wa hewani? Wewe kama mke wake halali unajihisi vipi jamani? Mami, uko na nguvu, uko na neema.
Neema niko nayo lakini I just take it, naichukua kama kazi, kama vile tu mi huenda kazini. Isipokuwa tumekubaliana don't cross certain lines. Yeah. Manake ukivuka hapo hatutasikizana
Kidogo itaumana. Na hizi lines ambao unasema kuwa don't cross certain lines, hebu tuzisikie kutoka kwa mdomo wako.
kabisa. Yes. Hizo ametaja.
Asivuke taja pia tuzisikie kabisa, asivuke mipaka ipi haswa?
Yani, what I mean, usijiweke katika compromising situations na usiniaibishe.
Naam.
Yeah.
Na labda kumetokea kwamba mara kwa mara labda Madam Jane, kwa sababu pia ndoa hakuna ndoa ambayo iko uhakika kabisa, labda mmekosana nyumbani, alafu ukitazama runinga unaona pale jamani anavyompenda ule mke wake wa hewani mpaka wewe na kutuonyesha kidonda, imetokea labda.
Yes. Yeah, of course I'm a human being. Inatokea sometimes. Sitakata.
Sasa ikiwa vile huwa kunaendaje?
Lakini at the back of my mind najua hii ni kazi. Hakuna, how do I put it? Hakuna ile si mapenzi ya kweli.
No strings attached. Haya, shikilia tu hapo Madam Jane. Kwa hivyo ni Jane Musyoka kabisa.
Yes.
Tukirudi kwako Sheila Ndanu, umegusia kwamba katika hiyo harakati ambapo ulikuwa unataka sasa kuanza uigizaji, mume wako kidogo akakatiza ndoa. Sasa pale wewe ni binadamu, wewe mwenyewe unajihisi kwamba mbona huyu mume amenitoka, lakini ukifika katika set unapatana na mume ambaye anakwambia darling. Sasa huwa yaani sijui, tuambie tu ukweli, inakuwa vipi?
Okay, tukiwa hapo set tunakuanga very busy. So akili kila wakati inakimbia. Na mkumbuke nikiwa kazini, scenes zangu si zangu na William. Niko na scenes na Louis, niko na scenes na Maria, Victor, wafanyikazi and so on. So ninaona umeniweka hapo kwa William Mpatubamba.
Naam, ni kwa sababu tunaangazia wapenzi wa hewani.
So nakuanga hapa na pale.
Kadzo, umesikia kutoka kwa mke wake, mke wa halali wa Bwana Dennis, anasema kwamba ndio mara kwa mara unapata labda wamekosana, lakini ikifika katika uigizaji kuna mambo ambayo yanatokea. Sasa sijui utazungumza na wale wapenzi ambao wanaweza pata ule wivu mpaka sasa akifika nyumbani hata ndo haongeleshwi kabisa.
Unajua, kwa mimi ambaye nampenda mume wangu, alafu tumekosana, namuona pale mpaka mkanda mabega huyu, akirudi basi hasira zitakuwa mara ngapi? Si uongo bwana, tuambizane ukweli. Alafu mimi huwa najiuliza, sawa wameakti wamemaliza, walipomaliza hawakuondoka saa hiyo.
Watatujibu.
Alafu mara waona ndio hawa kwenda chumbani, mwingine afuata mwenzake direct, ule kameraman akitoka huko, una maswali lakini ikija kama ni kazi ni kazi bwana. Kwa sababu gani? Basi kama ni hivyo tutafanya kazi wanawake peke yake na wanaume peke yake, na haiwezi.
Haiwezi.
Sisi ni binadamu, lazima tuchanganyikane. Hali najua hali huwa kwa mwanamke kama vile alivyosema tena, amejifungua vizuri sana. Yeye ni binadamu, lazima asikie. Na ukipenda mtu basi ni kama kiapo wewe na yeye. Umwangalie kabisa, alafu Hausa na jicho la kulegeza. Hausa akianza kulegeza jicho basi wafikiria yule ni mume wangu ama akija hapa nitamnyima cho.
Kadzo.
Bwana, mapenzi ya hewani. Jina sweetheart wafikiri ni jina dogo. Jina sweetheart si jina dogo, na umeambiwa litumie. Manake anajua litaleta kitu na litasomesha kitu. Ni nini hivi vipindi vinafanyika ndo watu wavitazame? Tunapewa mafunzo vile jamii ilivyo.
Naam.
Kama Maria ilitufundisha, kumbe tajiri anaweza ishi na mali sio kuwa yake.
Haya, shikilia hapo. Shikilia hapo kabisa kwa sababu mwelekezi anasema jamani tuelekee madukani ili tuweze kulipa 1 2 3. Mtazamaji, tunazidi kuendelea na Gumzo la Sato. Lakini nyanya hii leo umeamua kufungua roho. Haya basi tuelekee madukani.
10 p.m. Italy versus England.
Cheki Euro 2020 all 51 matches live and in HD on StarTimes for only 5.99 on Basic Bouquet.
Why do we do it? Hide, cover up, tone down? Choose boldness. Celebrate the skin you're in and dress with confidence with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion. The triple layered care of deep moisture serum, precious cocoa butter, and vitamin E enriches your skin for 48 hours. It's time to show off your best skin. Wear your skin with pride every time with Nivea Nourishing Cocoa Body Lotion.
Hey, now that's hitting the right notes. When life gets boring, we bring out our play. You see, playfulness is in our DNA. It's in the way we move and laugh. It's in the way we walk, the way we rock, and how we just don't stop. You feel me? We add color to everything, to every day and every dish, because the world needs our crazy. We're the different flavors that make life more exciting. We're the ones who add color to every moment. Fanta, color every moment.
What do you think about Molfix?
Actually, another brand was recommended to me, but it had a leakage problem. Then I decided to try Molfix. His clothes don't get wet anymore.
Because Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
This is NTV.
Yajayo kwenye NTV Wikendi. Mwili wa Caroline Aluoch aliyefariki nchini Saudia kazini wawasili nchini. Kilio na simanzi kwa familia ikitaka kujua kiini cha mauti.
And the life has become very difficult and complicated to them. And as we speak, we may find some are now joining the fishing industry. They go for fishing. Some have joined boda boda riding.
Kilio cha wanamuziki wa Benga na Ohangla eneo la Nyanza ni kwamba masharti ya korona yamewafika kooni.
Wakati ule nilikuwa nikisema NASA hawa, lakini siku hizi inaonekana NASA imenaswa.
NASA imefariki, Mudavadi asisitiza, akimtaka Rais Kenyatta kuondoka mamlakani kwa amani, huku Raila akionya jamii ya Maa kujiepusha na fisi mla watu. Ni nani?
Surely, nobody can argue that I have no knowledge about what should be done in this country. So as far as I'm concerned, I am my own project.
Spika Muturi awasuta wapinzani wake wanaodai yeye ni mradi wa vigogo fiche, asema misuli anayo kuongoza nchi, anaweza.
What do you think about Molfix?
Actually, another brand was recommended to me, but it had a leakage problem. Then I decided to try Molfix. His clothes don't get wet anymore.
True, look how happy he is. Because Molfix provides extra protection against leakage thanks to its anti-leakage elastic barriers. So you can have the best time with your baby.
Yes, we're both happy now.
All babies deserve a high-quality diaper. You should also try Molfix.
Did you know at Ruiru Mabati Factory you can open an account and lipa pole pole at your convenience? Did you know at Ruiru Mabati Factory you can get customized sizes according to your roof plan to avoid wastage? Did you know Ruiru Mabati Factory offers free delivery countrywide within 72 hours? Call us now on 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory. Mali safi kwa bei poa.
Like every mom, you want the best for your child.
Happy birthday.
You make sure she knows the joy of sharing happy moments with family. And when everything comes together, you above all others will share the taste of success with her. Blue Band tastes like mama's love.
Tel Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DSQ apartment, combining tasteful design and modern amenities. Contact us on 0706 155 277 or 0726 205 208.
Ni furaha pia kwa jamii, kwa watoto wao wanapoona wazazi wako pale wanafanya kazi kwa pamoja. Ni watu wengi hata at least watakuwa wanataka kuwa role model yao. Sasa ni jambo nzuri linapendeza, mfano mzuri. Watu wakifanya kazi pamoja inapendeza kwa familia, kwa watoto wao na kila inaleta picha nzuri mimi kwa imani yangu.
Sasa ishu za nyumbani ni za nyumbani, waona hizo tutaziacha tu nyumbani, lakini tukifika kazini tunashika tu mambo ya kazi, tufanye kazi.
Sioni ni mbaya, si mbaya kwa sababu yote ni kazi. Mwanzo tunaangalia kazi. Mambo ya nyumbani ni ya kinyumbani, lakini wakifika pale kazini kuna zile kanuni za kazini ambazo pia wao pia wanazingatia.
Kwangu haina shida. Uwe ukijua kwamba tuko kazini. Bibi na bwana mahali kwengine.
Haya ndizo semi za Wakenya hawa, wanasema kwamba si kwa ubaya, lakini mimi naona ni kama wale Wakenya walikuwa wanajibu lile swali la wapenzi wawili wakifanya kazi pamoja inakuwa vipi. Hapa tunaangazia wapenzi wa hewani ambao si wapenzi kihalali. Lakini kuna jamaa fulani anajulikana kama Emmanuel anasema jamani, hicho kipindi kimekuwa kitamu sana mpaka nilikuwa natazama movie nikaiweka kando.
Asante.
Nisikize Gumzo la Sato. Na vile vile kuna maswali ambayo yanajitokeza, na swali ni chemistry. Hii chemistry si rahisi, si rahisi Dennis na Vicky. Sijui kama mnaweza waeleza wa Kenya ilikuwa vipi, kwa sababu labda kipindi kikianza haikuwa vile inajitokeza, lakini mambo gani ambavyo mlifanya labda ndio ile chemistry ijitokeze kabisa, kwa sababu si rahisi.
Hilo ni swali nzuri. Nitajaribu kulijibu as you know, shortly as possible. Kitu cha ajabu ni kwamba kabla ya sisi kukutana miaka 2 iliyopita, we had never met.
2019.
Lakini Vicky social group zake na zangu are the same. Rafiki wake na wangu ni the same. Therefore tulitoka sort of the same social gathering
Gathering.
Yes.
ambayo ilisaidia sana. Tulipokutana kidogo dadangu alikuwa wasiwasi pale mwanzo, but ni good student na alikuwa anauliza how was that, how was that. Sasa mtu akija hivyo lazima umchukue anavyokuja. So what happened is tukawa a team. Vicky ni rahisi sana kufanya kazi naye and it was just automatic.
Kwa hivyo hakuna siku labda ungesema itabidi kando na kazi mwende nje mkakunywe kahawa ndio urafiki uweze kudumika.
No, hatujafanya hivyo. Tulipanga kama familia twende lunch au supper, sijui sikumbuki, lakini it never happened. Huh? We never had that kind of thing. Lakini on set chemistry yetu is tuna click tu na click and ukipata mtu kama huyo mnafanya kazi vizuri sana.
Na kuna wengine inakuwa vigumu kabisa.
Yeah.
Of course kuna watu ambao huwezi fanya kazi nao, akija na kiburi na nini, that kind of thing, itakuwa vigumu sana kuclick.
Yes.
Sasa kama wewe na Lofty
Tuko na nini?
mna chemistry, eh? Hebu tueleze na wewe tueleze. Acha na sasa mimi nauliza maswali. Ikoje?
La, mimi hiyo yao mimi nitakujibu.
Ngoja kwanza kabla hujamjibu.
Yeah, smile.
Mimi sielewi swali la nani. Mimi na Lofty tuna nini?
Mimi huona kipindi chenu, nimeona mna hiyo chemistry ambayo unatuuliza kama tuko nayo na Vicky. Nimeona mko nayo.
Hata jana nimewacheki.
Umewacheki eh?
Kumaanisha basi tunafanya kazi vizuri, ama wewe kama mtazamaji
Lakini ngoja
Exactly.
unaona nini? Ngoja kwanza kazi, wewe kama mtazamaji.
hilo la nikereketa.
Ngoja. Wewe kwani waona nini zaidi ya ile kazi ambayo sisi tunafanya?
Wajua mimi ni professional na nikiwaangalia naona professionalism.
Yeah.
Peke yake.
No, naona lakini chemistry ya kufanya kazi pamoja, manake
Naam.
Iko.
Wewe unaweza kuanza sentence akukamilishie. Unaona? Hiyo sasa ndio inaita chemistry.
Ehe. Ehe.
Lakini nilikuwa nauliza, kwa sababu umeniuliza hilo swali.
Ehe.
Na nyinyi je, iko vipi?
Iko vipi nini kazi?
Unajua nini? Ngoja nikwambie. Sisi sote njia moja ya kwenda kwetu Malindi. Pili, Lofty ana mkewe na wanawe. Huyu naye ana mumewe mzuri sana. Handsome mzuri sana.
Handsome.
Mpaka harusi yake bridal shower ungeniuliza mimi hilo swali ningekujibu. Lakini nyinyi vyenu vilikuwa vyaonekana, mara waja mshika mabega huyu mwenzio, wamletea vijiapple, mara nkutilie mimi maji ya moto, mara ndio huyo wamwambia nitangulia ama usitangulie.
Ehe.
Nasikia joto. Lakini mwisho wa hayo Hausa, hiki kilikuwa ni kipindi, ni lazima muact.
Kabisa.
Mambo haya huwa yanaenda kwanza uonekane. Mara nyingi sana unasikia hicho kipindi nampenda fulani kwa sababu gani? Ni mzuri, ni mhandsome, ana roho nzuri, maskini.
Kwa sababu ile
Alui naye ana sababu zake. Haya nani Victor nchanganyikiwa naye, haya yule mwingine mbea. Unatoka na majina ili hali ni kuact tu.
Exactly.
Na labda tumuulize tu Madam Ndanu, kwa sababu hili ni swali ambalo hatujauliza. Kule nje labda kuna watu ambao wakikuona wanaanza kuuliza kuhusiana na Dennis.
Yeah, sana. All the time.
Inakuwa changamoto. Hebu sasa tuzungumzie maadili katika hii acting na pia hata kwenye runinga, kwa sababu umesema kwamba mimi na Lofty ndio chemistry ipo, lakini maadili tuweke mipaka wapi? Kwa sababu kuna movie nyingi tumetizama ambazo watu mpaka wanabusiana. Sasa hao ni watu ambao wako na familia. Je, tuseme wanafanya makosa ama wamevuka mipaka?
Swali ngumu kwa sababu mimi hapo naweza nikianza kujibu najijibia mimi mwenyewe kama Dennis Musyoka. Mimi kwanza ni mzee mwenye boma lake na mke na watoto na nawaheshimu, na singependa waambiwe angalia vile babako anafanya. Sisi ni Waafrika. Tena mimi ni ile generation ya zamani kidogo. Nimeona hawa vijana na pia wazee nimeona wakipigana mabusu na nini, lakini mimi nilisema pana lines, certain lines, na hiyo mipaka sitavuka. Sitavuka. Nimetaja kupigana busu, kupigwa picha tukiwa kitandani ama vitu kama hizo. Tena usisahau hichi ni kipindi kinaonekana saa 1:30, watoto wanatazama.
Ni family show.
What are you saying? What are you saying? Lazima muwe na social responsibility. And our show has it.
Bi Ndanu, tutasemaje kwa hawa mashabiki ambao wanasumbua? Kwa sababu pia kuna mashabiki ambao wanakera sana. Mtu anataka sana kukuchimba maisha yako ya ndani, ama sasa ukionekana na mwanaume mwingine, haya mnaanza kupigwa picha zinatumiwa, Bwana Dennis ona mke wako. Sasa sijui pia mashabiki wafike wapi? Ndio tumejiwekea mipaka sisi kama waigizaji, lakini nao mashabiki mipaka yao ifike wapi?
Okay, nashukuru Mungu at least haijaenda sana mpaka ti inasinya, and I deal with it in a diplomatic way. Lakini tukiwa hapo kazini lazima ujipatie heshima na you value what you're doing, na wewe mwenyewe ujivalue.
Nikiongeza kidogo hapo. Mashabiki tunawapenda, ni wazuri. Na kama si wao kipindi hakingekuweko. Lakini kuna wale kidogo saa zingine hupita hiyo, huvuka hiyo mipaka. Nakumbuka siku moja tukila lunch na mke wangu mahala kwa restaurant, nilikuwa namuona dada mmoja pale ameshika simu yake ya rununu kiplani hivi, nitaongea sheng, ashika kiplani hivi, nikajua yule anatupiga picha.
Simu.
Si angekuja tu aulize,
Sasa yeye alikuwa anafikiri kwamba unamcheza Madam Vicky.
sijui, lakini ni kama alikuwa na, of course hakuwa na nia nzuri.
Vile nilikuwa navyomwona. Lakini I didn't care kwa sababu mimi niko na mke wangu wa halali na I'm safe. Wewe weka hiyo, do whatever you want to do with it.
Sijui kama Madam Jane bado ako na sisi. Madam Jane, unatupata kabisa? Naam, tutakuwa tunaungana naye kwa muda usio mrefu. Lakini Bi Kadzo, pia hawa wapenzi wa hewani, je, wanazidisha?
Unajua kila kampuni ama kila kazi iko na polisi na ni lazima ufate sheria.
Exactly.
Ikiwa nimeambiwa mimi nikae mahali fulani na nisiangalie nyuma, lazima nifate masharti. Na ndio maana huwa mko na ule anakuambia cut, endelea. Cut, kuna maana ndo kitu kitoke, lazima kipitie msasa. Mimi najiita nani Kadzo, mtu na familia yangu. Kama vile walivyosema kuna limit. Siwezi anza kuambiwa sasa hapa leo mnasemekana uvue nguo mjifanye mnaoga, hiyo siwezi. Na ndio maana kwanza mimi nilikuwa nasema mimi kama nitaakti sitaki kufanywa niwe mwanga, utachukiwa huko nje, sitaki kufanywa niwe yule, yani vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa najisemea so ama nikae pale hata mume wa mtu nataka kule kwa umaskini maskini, yani najisemea mwenyewe.
Na wale ambao wanavifanya.
Lakini nikaja nikajua kumbe ni kitu unapewa ukifanya. Ndio hiki na hiki kikichanganyikana kiitwe kipindi. Halafu jambo lingine, sisi mashabiki ambao ni mashabiki, mara nyingi sana niliona kijana mmoja alimuita mwigizaji mmoja kwa jina la uigizaji. Yule mwigizaji akakasirika. Lakini lau angejua hamjui jina, amemjua kwa sababu kama vile nilivyokuita Hausa. Mimi sija kujua jina, basi ungegeuka tu kanisalimia, lakini samahani, mimi naitwa fulani.
Lakini Bi Kadzo, sijui kama umepata swali langu, kuna wale wapenzi wa hewani ambao wanazidisha mpaka wanaudhi sasa hawa wapenzi halali.
Hayo ni makosa. Kwa sababu amesema mwenyewe bibi yake, mimi ni binadamu na natazama mpaka namwambia hapo umefanya vizuri na hapo umefanya makosa na hapa usizidishe. Ukizidisha sasa ni wewe mwenyewe unajiharibia. Unaweza sema huku hujajiharibia ni kazi, lakini nyumba ukajibomolea. Sasa afadhali kazi, afadhali boma. Lazima upime vitu viwili na viingiliane. Ndio maana kuna mizani. Jiheshimu wewe na heshimu kile kitu unachotaka kukifanya, lakini kwanza radhi kwa mkeo na jamii yako. Ndio ingie sasa ufanye. Jamani, ndio maana kila Jumamosi Gumzo la Sato watu wanatutizama. Kwa nini? Wanataka kusikia ushauri. Lao tungekuwa tuko hapa tunafanya vitu ambavyo havina maana, hawangekubaliana navyo.
Kidogo tu kwa sababu muda unazidi kutupatia kisogo. Ushaikosana na mke wako ukaenda pale ukampatia Madam Vicky maua, ulirudi nyumbani kulikuwa vipi? Kidogo tu.
Well, sikumbuki kama pamekuwa na occasion kama hiyo. No, nina policy yangu hata mimi mwenyewe. Mimi huwa boring kwa sababu sipendi kulala kama tumekasirikiana na mke wangu. Nataka tukae chini tutatue shida zetu. Kwa hivyo sikumbuki kama pana siku kitu kama hicho kimetendeka, lakini nakuelewa, naelewa swali lako. Ingekuwa vigumu sana anione kwenye runinga nampatia Madam Vicky maua na namshika bega vile umesema, alafu nyumbani hatuongeleshani. I'm sure vile amesema yeye ni binadamu, angefurahi. So kama unapenda boma yako, kama unapenda kazi yako, lazima ujue balancing act. Balancing act. Na sio ati uwe actor nyumbani pia. Wakisema cut, unawacha William Hausa kazini, unaenda nyumbani na kuwa Dennis Musyoka. Lakini jambo moja ningependa kuambia, funny thing, Madam here will tell you, William Hausa ule wa siku zile za mwanzo na Dennis Musyoka are actually one and the same person. I'm not acting. That was the easiest script I ever had kwa sababu they wrote me.
Haya, hatuna muda kabisa.
Yeah.
Tukimalizia, Madam Sheila, mara nakuita sijui Vicky.
Sheila ndani.
Hili swali mbona linataka kuniponyoka lakini litarudi tu. Katika ile hali ya kuact unapata kwamba mnazoeana mpaka baada ya kuact bado mnakuwa marafiki. Je, inakubalika pale ambapo sasa nyinyi wapenzi wa hewani mnaanza kufungua roho? Unajipata kama wewe uko na shida zako nyumbani, unakuja sasa unaanza kulalia Bwana Dennis, unamwambia haya, it's a shoulder to cry on. Je, ni sawa ama si sawa? Kwa sababu inafikia hapo pia.
Ni kweli.
Unaniangalia?
Ehe. Swali kwako mami, hatuna muda.
Ni kweli, kimya si kawaida, ni kweli.
Ehe. Kwa hivyo washakubali.
Ha?
Ah, unajua. Sikia basi nikwambie chenye nimekwambia ni ukweli.
Ah, ukimalizia.
Kwa sababu gani? Mimi nimeact na wewe mpaka sasa tumekuwa marafiki jamii mbili, si ndio? Kumaanisha hata saa hii niwe nimefiliwa, siwezi kosa kukwambia nimefiliwa.
Of course, yeah.
Lazima nitakwambia.
Kabisa.
Na tatizo limekaba, lazima nitakwambia, maanake tumekaa na wewe.
Lakini nafasi yako, nafasi yako.
Lakini nafasi yangu itasimama kama nafasi yangu.
Kabisa.
Nikikuona unaenda, manake katika acting, wacha nikwambie, mashuga dadi kama hawa huendea kina Maria. Wewe kama huyu mama atasema hapana, tulikuja hapa kuact. Lazima tukanyane tu. Halafu jambo lingine nasema mimi nawatakia na mrudi tena kwa kipindi, lakini mkiambiwa mulie mulie, nyinyi mlikuwa hamulii. Muko.
Kauli mbiu nyanya, tukimalizia sekunde moja.
Hey. Sasa mpaka mapenzi ya hewani jamani.
Wapenzi wa hewani.
Unajua hii ni kazi ngumu, ni kama kupiga ngumi ncha ya mshale, lakini nawaombea sana, mkifanya kazi mfanye kazi na jamii msitizame.
Haya. Haya.
Kawaida mubalance.
Haya, hapo
Kabisa.
Lakini msingize mapenzi, lakini nyinyi mnakaa mlikuwa mnapendana.
mwelekezi. Haya, hatusemi lingine. Kufikia hapo basi mtazamaji, hatuna la ziada. Nasema asante kwa Dennis na pia vile vile pia kwa Sheila Ndanu. Mwenyezi Mungu azidi kuwaridhia katika ulingo wenu uigizaji na pia hata mshauri wetu Bikazu.
Amen.
Muniite ni act.
Basi mtazamaji, ni hivyo tumemaliza jamani,
Tutakuita.
Hey!
tumemaliza Gumzo la Sato. Asante kwa wote ambao wamezungumza nami katika mitandao yetu ya kijamii. Kwenye taarifa za saa 1 nitakuwa nazipitia hizo arafa zenu, msiende mbali.
Be sure, check out for a KDIC sticker in your banking hall. KDIC, protecting your deposits.
Nestled at the heart of Tatu City, Ruiru Kiambu, lies Lifestyle Heights, a prestigious gated community in a tranquil environment offering elegantly styled 2 or 3 and a 3-bedroom plus a DS.